The thing is here, kwangu mimi kuhusu huyu mzee ambayo nataka mali zake. Mimi niliambia nyinyi wanawake wanga wanakufa bila kujua wanatafuta nini kwa maisha yao. Because if I check this mzee ni mtu hata hana maisha, ni mkongwe. Na mimi I don't agree with the senior sometimes, at some point. Ni vizuri kusaidia mtu, kujaribu kusaidia because najua hakuna mali inarudi hapo. Sasa tuseme tu kweli, itutoke. Huyo mzee ni mjanja, hizo vitisho baridi hazitamfanyia lolote, hata haogopi. Najua unamkera hapo, sijui atajua mbele, sijui atause hata evidence. Umekuwa na cases mingi na ziko na evidence na kuna mali zinaenda. Sana sana kama ile ya nani huyu nani Kiplanyas ilikuwa na evidence zote, hakuna mali imeenda. Baba Kafue amefuata shamba zake na polisi Njagi alikuwa hapo kufuatilia, ilienda mahali? Hakuna mahali ilienda. Sasa hii uko peke yako na huyu mzee, mtasaidia nini? Hakuna, hakuna mali inarudi hapo, hakuna. Mi angemeet wakina Masafire, makina Brighton the PL, makina Oscario, wakina nani. Oh, hii ningesema hapa mzee amepata usaidizi. Lakini mimi nikiongea ukweli hapo watu wataanza kusisitiza na mimi. Mimi nakwambia tena nikimalizia, hakuna mahali hii kesi inaenda. Dave, kwanza uko na kazi mingi ya kufanya. Fred amechukuliwa, not Fred, sorry, Charles amechukuliwa na Ibrahim. Mavingumu wako hapa Zanzibar, unafaa uende. Sasa kazi ni mingi ndugu yangu, kazi ni mi So there we need to speak some reality. Na huyu mzee nikimwangalia ni mzee ni mjeuri, na mimi kwangu mimi mzee kama huyo ni baba yangu na anatosana na babu asina Devu. Sasa Dave fai kuchapa mtoto wa baba wa mtu hivyo, wacha wapambane na huyo kizee, hao ni wazee, wacha wapigane wenyewe kwa wenyewe, lakini si vizuri kulalisha mzee wa mtu chini unamchapa kwa kitu ambayo haikuhusu. Hiyo kitu haikuhusu. Kuna serikali, huyu mzee anaweza kuistaki ya kwamba umempiga na kujui. Akuistaki, akikustaki utafungwa. Eri apige na apigwe na huyo mzee ambaye anadai mali zake, lakini wewe usimpige, atakuendea ndani na utashikwa bure. Venye sasa uko na madui hiyo area, utashikwa. So usichape mzee wa mtu hivyo, baba wa mtu. Kama nilikuwa kijana ni kama Tycoon Elvis, yeye huyo naweza charaza. Lakini mzee kama huyo ako na pesa, pesa mama ameiba, atakufunga. Wewe ukifungwa utakuja hapa tunakuchangia. Hauna pesa. Huyu mzee ako na pesa za kufunga, anaweza kureport akufunge. Unamchapia nini? Amekufanyia nini mkubwa? Amekuua. I don't support that what mzee has done, lakini I also don't support venye Dave anachapa huyo mzee. Ufai kuchapa mzee mkongwe kama baba yako. Huyu ni rika ya baba yako, ufai kumchapa. Wacha wapigane, kuna serikali. Serikali najua haisaidii na kuna madaktari wanaweza saidia. So if you can't help that mzee, just drop out that case, then give out Brighton's number out to that mzee, give Muripes mafasi Masafire house na out. We, sasa kwenye nyekevu, hiyo case ni ngumu, hautaweza, hakuna mali itaenda. Mwambie huyu mzee aende mbele, lakini kusema utamsaidia hadi apate mali zake, hiyo ni z z z z z. Just concentrate, We want to finish this guy called Marvin Ngumo. That's the biggest enemy of us. Huyo ndio enemy yetu. Akiisha kila kitu itakuwa sawa. Lakini huyo mzee yeye hakuna venye atasaidika. Ameanguka kwa mkono yako kwa kesi ingine ambayo ni ngumu ya shamba. So hapo usaidizi hawezi pata. Wacha tuseme ukweli, usaidizi hawezi pata.